Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na Kalima Story. Kuna video moja ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ni video ya Hamisa Mobetto akiwa na mwanaume mwingine. Video hii imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, huku Kalima Story yeye akiandika caption yake safi kabisa akisema kwamba Hamisa Mobetto na mpenzi mpya. Hamisa wa Mobetto akiwa na mpenzi wake mpya, jambo ambalo limewashtua watu wengi na kuanza kujiuliza maswali. Je, Kevin Sowax atakuwa amemwacha au la hasha? Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada ya kuendelea kuitazama video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Kama huyu hapa yeye akaja akaandika, he, mbona naandika nafuta tu, naandika nafuta, akaweka emoji za kufumba macho. Mbona sasa imekuwa hivyo jamani? Kwa hiyo dada yetu ndo hivyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama huruma grade 1. Yaani Hamisa Mobetto ni mama huruma grade 1. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba move again. Hii ni aibu kwa kweli. Lakini ngoja tunyamaze tu, haya mambo hatuyawezi. Subiri tunyamaze kwa sababu haya mambo hatuyawezi. Huyu naye atapata ukimwi sasa hivi tu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kopakopa lililopasuka. Hanaga show ndogo huyu, naambiwa Hamisa Mobetto. Kwa hiki anachokifanya saizi tu ataugua ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu unaambiwa ni mtu ambaye hana show ndogo. Hapa akaja kuandika maoni yake akasema kwamba ila shoga yangu ndo maana unakuaga humjui baba wa watoto wako. Yaani Hamisa Mobetto ndo maana unaambiwa hamjui baba wa watoto wake. Sio kwa kumiksi huko jamani, akaweka emoji za kucheka. Ukipata sasa hivi sijui utampa nani, Kevin Konde au huyo mgeni mpya, ila tumia tu bambalu lako bwana, Mungu kakupa cha nini sasa? Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa ndo maana Hamisa Mobetto Dylan alizua gumzo, Dylan alikataliwa na Diamond Platnumz kwa sababu Hamisa Mobetto anachokifanya lazima usimjue baba watoto wako. Ujumbe wa mdau mmoja huyu. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, he, ni kweli huyu hata kama ningelikuwa ni mimi nisingemkubali. Rizika tu na hicho kidogo unachokipata kwa jasho lako. Hata ningekuwa ni mimi nisingemkubali huyo mtoto. Yaani huyu dada sijui umalaya kalisi kwa nani, ni kujidhalilisha tu. Hata jamaa sijui anakuonaje jamani. Lakini mwenyewe nadhani, yeye mwenyewe anadhani ni sifa, kumbe ni kujidhalilisha tu. Alafu kila bwana anamuonyesha mtandaoni kirahisi, na kwa mama yake pia anamuonyesha. Lakini ni kweli kabisa, maana watoto wanakuwa hawaelewi baba ni wa nani. Hata kama ni wewe ndo baba wa huyo mtoto, ni aibu kwa kweli, lazima uhisi tu umeibiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui wanapumzisha vipapai saa ngapi hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mjinga wewe, chuki na wivu inakusumbua sana. Kaeka emoji ya mbwa. Hilo ni tangazo kama haujui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mtateseka na mtu sio level zenu. Akaeka emoji za kushangaa. Na kwa sasa yuko Nigeria kwa ajili ya tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimechoka, ngoja nikae kimya da, lakini yani hebu acha ninyamaze nisubirie yajayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyo dada ana shida gani jamani? Akaweka emoji za kulia. Kila siku kubadilisha utazani pedi. Hamisa Mobetto ana shida gani? Mashabiki wanauliza. Kila siku kubadilisha mabwana, utafikiria ni pedi. Kuna viungo Vitapata shida sana jamani. Lakini huyu dada ni danga wa taifa, huyu ni danga, ni danga, ni danga ilivyoshindikana. Huyu atafika mbinguni kachoka sana. Lakini acheni basi kutupia vya zamani, uchonganishi huo. Lakini divorce kama kawa mwingine tena, lakini tafuta jamani, huyu dada hata Diamond Platnumz simshangai kumkataa Dylan. Hata ningelikuwa ni mimi ningemkataa. Video hii ni kweli imezua gumzo sana. Video ambayo inazungumziwa mno, kila mmoja ameandika maoni yake kuhusiana na video hii, kila mmoja amezungumza la kwake analojisikia kutokana na video hii ya Hamisa Mobetto. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu.